Lord bless you. Twaweza kuketi. Siku ya leo ibada ni ndefu, kwa hivyo Pastor Monica utaendelea mahali nitafikisha. Leo ibada ni ndefu. Tutakuwa na break hapo saa 7 hivi, alafu tuweze kuwa na lunch. Baada ya hiyo turudi hapa tuweze kuwa na lunch itakaye kuwa masaa hayo na itakuwa vizuri. Sijui kama Catherine Masila kama amefika. Akifika leo yeye ndio guest wa saa 8 na timu yake. Amen. Bwana asifiwe. Katika ibada hii nimekuwa nikifikiria na kutafakari juu ya Yesu, na ningependa kusoma mistari michache, hatimaye tutaendelea. Yes, mwalimu tusomee katika kitabu ya John, Yohana, Injili ya John. Napenda Yesu, ameniokoa. Yesu ni Bwana. Angalia jirani yako, mwambie Yesu ni Bwana. Licha ya mambo yote, mwambie Yesu ni Bwana. Tunasoma mlango wake wa kwanza, kitabu ya Injili iliyoandikwa na mtumishi wa Mungu aliyekuwa amependwa na Yesu. In actual fact, Apostle John niye aliyewachiwa mama wa Yesu Kristo. Ni yeye aliwachiwa amwangalie Mary aliyekuwa mama wa mkombozi wetu Yesu Kristo. Nataka tuanze hapo mstari wake wa 14 alafu twende mpaka 17.
Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 14 inasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu,
Naye neno alifanyika mwili na akakaa miongoni mwetu.
nasi tukauona utukufu wake,
Naye John anasema tuliona utukufu wa Yesu Kristo. Waliona utukufu wake katika miujiza na katika mambo yote yale Yesu alikuwa anadhihirisha. Waliona utukufu wake, Yesu akitembea juu ya maji, mkate, akiponya magonjwa, na waliona utukufu wake. Kaona utukufu wa mwana kutoka kwa Mungu Baba.
amejaa neema na kweli.
Sasa hapo ndio kitendo alijaa full of grace truth. Yeye alikuwa ana manifest, anadhihirisha neema na ukweli, full of grace and truth, full of grace of God and truth. Endelea.
Yohana alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea, na neema juu ya neema.
Katika utimilifu wa yote, we have received grace for grace. Verse 17.
Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
For the law was given by Moses, but grace and truth came by Jesus Christ. Fikisha tu hapo mstari wake wa 17. Twalipokea neno lako siku ya leo na twatangaza neema hii itafanya kazi katika kila mmoja wetu, na ni katika jina la Yesu tumeomba, amen. Sema amen. Siku ya leo tunaongea juu ya manifesting the grace of God. Manifesting the grace of God. Manifesting the grace of God. Hallelujah. Jina la Bwana litukuzwe. Hebu tusome 1 Peter 4:10. 1 Peter 4:10. Inasema us. Na anaendelea, whether prophecy, whether let us prophesy according to the proportion of faith. Na anaendelea, if ministry, let us wait on ministering, or that he that teaches teaching, or that the one or he that exhorts on exhortation. He that gives, let him do it in simplicity. He that rules with diligence, he that shows mercy with. Mstari wake wa 8. Warumi mlango wake 12, mstari wake nimesoma kuanzia mstari wake wa 6, lakini mwalimu nataka uanze mstari wake wa 4 mpaka mstari wake wa 8.
Nasema hivi: kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa.
Kwa kadri ya neema uliopewa au tuliopewa.
Mliopewa. Ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani. Ikiwa huduma, tuwepo katika huduma yetu. Mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Pendo na lisiwe na unafiki. Lichukieni.
Hapo fikisha hapo tu hapo, hiyo mstari ule umesoma.
Mstari wa 8. Mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu Kwa furaha.
Katika Biblia, na hapo ndio naanza, pengine sitaweza kumaliza katika ibada hii, kudhihirisha neema ya Mungu iliyo juu yako uliyopokea na kadiri ya imani ulio nayo. Neema sema katika Tito mlango wake wa pili mstari wa 11 inasema, for the grace to deny ungodliness, worldly lust, we should live sensibly, righteously, and godly in this present world, looking for the blessed hope, the glorious appearing of God, our Savior, Jesus Christ. Verse 14 inasema, who gave himself for us that he might redeem us from all iniquity and purify unto himself a people for his own, zealous of good work. Na Paulo anamwambia, these things speak, exhort and rebuke with all authority. Let no man despise you. Neema ni kuachiliwa, inawachiliwa juu yetu. Sijui kama ungependa kutusomea hiyo mistari. Ni sawa.
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo tufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu, ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Nena maneno hayo, onya na kukaripia kwa mamlaka yote, asikudharau mtu awaye yote.
Tunapoongea juu ya neema, the grace of God, it is the unmerited favor, yaani kibali. Haukuwa unastahili kupokea hiyo kibali, yaani ni baraka zinazoleta wokovu, bali wewe ndio ulikuwa unatakiwa kupokea adhabu, lakini Bwana akakukubali vile ulivyo. Na hiyo neema unabeba, kila mmoja wetu anabeba. The other aspect au pande huo mwingine wa neema, it is the enabling power. Enabling power ni nguvu inayokubadilisha. Waefeso mlango wake wa pili, Paulo anapoongea juu ya wokovu wetu, tunaposoma Waefeso mlango wake wa pili mstari wake wa 8 na 9, Paulo anasema maneno haya: bila neema haungeweza kuokoka.
Haungeweza kuokolewa katika njia nyingine yoyote. Wiki jana nilisema damu ya mbuzi na kondoo, damu ya mbuzi na kondoo haingeweza kuleta wokovu wa milele ndani ya maisha yako. Hata kama kungechinjwa madume wangapi wa fahari, haungeweza kuokolewa. Neema ya Bwana inaleta wokovu. Biblia inasema, for by grace you have been saved through faith. This is that not yourself, it is the gift of God. Mstari wa 9, not of works, lest anyone should boast. This is the grace you carry. The grace of God. The grace of God. Unapoielewa neema ya Mungu, basi utaweza kuelewa kazi zile Mungu, zile Kristo alifanya. Neema hiyo ndiyo imefanya tuokolewe. Haujaokolewa kwa maana ulikuwa mzuri kama mimi. Mimi sikuwa mzuri. Hakuna yeyote aweza kudai ya kwamba alikuwa mzuri katika njia zake. Ni kwa neema tumeokolewa. Unajua Musa alileta sheria, tenda hivi, tenda vile, ndio uweze kuokolewa, ndio uweze kuwa mkamilifu. Lakini Yesu alileta neema na ukweli. Ni kwa neema, mstari wake wa 8, umeokolewa. Si kwa maana ulikuwa mzuri, ulitenda vizuri. It is the grace. Na utakapoelewa neema hii na ufike mahali uanze kuidhihirisha, maisha yako itakuwa imebadilika. Jana nilikasirishwa na nilikuta watu fulani hawa wa mama wetu mdogo. Sasa walikuwa wanabishana kwa mtandao, wanawekelea kitabu chao na wanasema kitabu yenyu inasema. Na nikaangalia ukumbafu na ujinga unaobebwa na hawa wa mama mdogo. Na wanasema Abraham ndio alijenga msikiti wa kwanza, sinagogi ya kwanza. Na Yesu alikuwa anaenda kwa sinagogi, na sinagogi ndio hiyo wanaita msikiti. Na wanajaribu kubadilisha hao kile wanajua ni sheria, tenda hii na ile. Lakini neema ya Mungu imefunuliwa kwetu. Twaweza kuwa hatujui Biblia yoyote yote, lakini huu mstari, mistari miwili inakutosha. Umeokolewa kupitia neema. It is by for grace you have been saved. For by grace you have been saved through faith. Neema ndiyo ilikubeba. Neema si kwa maana tulikuwa tumestahili. Tulikuwa tunastahili kutandikwa juu ya msalaba na tuweze kufa hapo kwa ajili ya dhambi zetu. Sisi ndio tulikuwa tumetenda dhambi, si Yesu. Si Yesu alikuwa ametenda dhambi.
Sisi ndio tulitenda dhambi. Neema, neema, neema ililetwa na Yesu na ukweli. Sheria ilikuja na Musa. Hiyo ni kumaanisha nini? Abrahamu alikaa kwa neema. Wale waliomtangulia, waliokuwa mbele ya Musa, walikuwa wanakaa kwa neema. Hawakuwa wanakaa katika sheria, hawakuwa na sheria wanaoifuata. Hao waliotangulia, mababa zetu wa imani, Jacob, Isaac, Eli, walikuwa wanakaa kwa neema. Sheria ilikuja na nani? Na Musa. Na hao wote waliofuata baada ya Musa walikaa kwa sheria. Lakini Yesu atukuzwe, yeye aliyeleta neema na ukweli. Kuko na watu wengi walidhihirisha neema hiyo. They manifested the grace of God. Mtu wa kwanza twaweza kusema alidhihirisha ni Abel. Abeli alidhihirisha neema hata katika sadaka zake. Alikuwa amejaa neema na sadaka zake zilikubalika kwa ajili ya neema iliyokuwa juu yake. Twaweza kuongea wengine wengi. Enoch alitembea na Mungu, si katika sheria. Alitembea na Mungu Enoch mpaka akapotelea katika Mungu aliyejaa neema. Alitembea na yeye, si katika sheria yoyote. Neema ndio ilikuwa inamuongoza mpaka akapotelea ndani ya Mungu, the God of all grace. Bwana Yesu asifiwe. Niinulie mkono useme amen. Kwa hivyo si katika matendo kama yale baba yangu na mama yangu walifuata. Baba yangu alikuwa hawa wanaofunga kiremba, alikuwa ameokoka na mama, lakini alikuwa yeye Agano la Kale. Okay, alikuwa anasoma Agano Jipya, lakini yeye ni sheria. Kama ungemwambia aguze mafuta ya kimbo, sinakuwa nyeupe, alikuwa anasema hii nimeambiwa imetoka kwa nguruwe na neno la Mungu limesema. Sasa alikuwa anaishi katika hiyo grace, neema ya sheria. Karibuni Mr. Masila, leo nyinyi ndio guest wetu, tuwapigie makofi. Na ninaona umetusa Catherine vizuri tangia nikupatie huyo msichana. Tumpigie Masila na Catherine makofi mazuri. Tunaongea juu ya manifesting the grace of God, yaani kudhihirisha hiyo neema. Katika kitabu cha kale, Old Testament, kuko na watu waliodhihirisha neema. Mtu kama Noah. Nimeongea juu ya Enoch. Noah chapter 6 alikuwa na neema, mstari wake wa 9, Genesis 6.
This is the genealogy of Noah. Noah was a just man, perfect in his. Noah walked with God. And Noah, okay, naongea, hebu nipatie hiyo mstari. Different fashions. Mahali nasema Noah found grace. Hallelujah. Genesis chapter 6. Amen. Mstari wake wa 8 inasema, but Noah found grace in the eyes of God. Alafu mstari wake enda juu, mstari wa 8. Hebu tusomee hiyo mistari miwili, mwalimu. And Noah found grace in the eyes of the Lord. Alafu inasema, these are the generation of Noah.
Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Hivi ndivyo vizazi vya alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu.
Sasa hiyo ndio matendo yale inao produce neema. Lakini nataka uweze kuona hii iliyoandikwa katika mstari wa 8. But Noah found Nuhu. Anaitwa Nuhu.
Nuhu akapata neema
Akapata neema Naomba upate neema mbele ya macho ya Bwana.
machoni pa Bwana.
Unmerited favor, enabling favor that brings salvation na mambo mengine kama hayo. Neema ya Noa ilikuwa juu sana, ni kama ile ilikuwa juu ya Yesu. Just imagine neema iliyokuwa na Noa. Anaambiwa na Mungu, jenga safina. Sijui kule alipata bao hizo, sijui vile alipasua hizo bao, lakini the grace of God was there. The grace was there. The grace ukiwa na, kwa maana neema na ukweli ililetwa na Yesu Kristo, na sheria na mambo inayofanana kama hayo ilikuja na Musa. Kwa hivyo Noa alikuwa kabla ya Musa. Napenda hawa watu walitembea na neema. Neema ilifanya kazi. Alipoambiwa na Mungu jenga safina, aliijenga na ikawa ndio itamuokoa pamoja na nyumba yake. Alihubiri neema kwa kizazi chake. Aliambia watu, ingieni ndani ya safina na mtaokolewa, lakini walikataa. Huyu Noa, hebu angalia neema ile alikuwa nayo. Neema ya kwanza, alikuwa tajiri zaidi ya kuwa tajiri. Hebu imagine mtu akijenga meli siku hizi, meli kubwa kuliko ile ilifunjika vipande. Ilikuwa inaitwa nini? Yeah? Titanic. Ilikuwa kubwa kuliko hiyo safina. Alihitaji bao za kujenga safina hiyo, na zilipatikana. Zilipatikana. Alihitaji lami ya kupaka ndani maji isingie, na ilipatikana. Sasa mimi mahali nafurahia ni neema ya Noa. Imagine akiwa amesimama hapo, neema hiyo akaanza kuita wanyama. Anasema, ndovu wawili ingieni, Sijui kama walitoka Masai Mara wakati gani ndio wafuke Egypt na waende mahali alikuwa anatengeneza. Neema ilikuwa ina attract, inafuruta vitu. Anasimama anasema, simba ingieni. Na si wote wanaingia, wawili, the best, the best in the whole world wanaingia, kwa maana hao ndio wangebeba genes, hao ndio walikuwa na mbegu ya kusalisha baadaye. Sasa hawa wanadamu hawakusikia sauti ya hiyo neema. Anasema ng'ombe zilikuwa zinaingia ngapi? Ng'ombe hazikuingia mbili mbili, ziliingia ngapi? Ati haujui, imeandikwa, imeandikwa. Na mbuzi ziliingia ngapi? Si mbili, si mko na maandiko? Walimu walioenda Bible College. Sasa hiyo inafanya ni hebu enda hapo mbele kidogo, mbele kidogo, tuone vile hawa wanyama waliingia. Wale wasafi, wale wasafi waliingia wakiwa ngapi? Mwalimu. Haleluya. Haleluya. Mlango wake wa 7. You are to take with you 7 pairs of every clean animal, a male and its mate, and 2 of the unclean animals, a male and its mate, along with the seven pairs of flying birds, and male and female, in order to keep their offspring alive on the face of the earth. 7 days from now, I will send rain on the earth 40 days and 40 nights. I will destroy every living creature that I have made. And Noah did everything that the Lord commanded. From verse 1 to verse 4, mwalimu, ndio hawa wanafunzi wangu wasiseme 5. Haya, wasiseme. Ilikuwa 7.
Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina.
Oh, amusha hii Tito. Ehe, endelea.
Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako katika safina,
Akamwambia, ingia katika safina wewe na nyumba yako.
kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki
Anasema kuona wewe umwenye haki
mbele zangu
mbele zangu.
katika kizazi hiki.
Unataka neema ifanye kazi, lazima uwe mwenye haki mbele za Mungu. Ehe.
Katika wanyama wote walio safi
Sasa namwambia katika wanyama wote walio safi
ujitwalie saba saba,
utoe saba saba, mume na mke,
mume na mke. Na katika wanyama wasio safi wawili wawili,
na wale wanyama wasio safi
wawili wawili,
wawili,
mume na mke.
mume na mke. Kwa hivyo sikia, ndovu wanne, two pairs.
Tena katika
Wakaanza safari kwa neema ya nani? Endelea, fikisha mstari wake wa 4, ndio ni
ndege wa angani saba saba, mume na mke, ili kuhifadhi hai
hifadhi mbegu safi
juu ya uso wa nchi yote.
juu ya uso wa nchi yote.
Kwa maana baada ya siku 7 nitainyeshea dunia mvua, siku 40 mchana na usiku, na kila kilicho hai nilichokifanya juu ya uso wa nchi nitakifutilia mbali.
Mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Kwa maana baada ya siku 7 nitainyeshea dunia mvua, siku 40 mchana na usiku, na kila kilicho hai nilichokifanya juu ya uso wa nchi nitakifutilia mbali.
Mstari wa 5.
Nuhu akafanya kama vile Bwana alivyo.
Nuhu akafanya. Sijui kama unanielewa. Akafanya kama vile Bwana alivyomwamuru. Alikuwa anabeba neema. Alikuwa anafanya nini? Na akaidhihirisha. Unaposoma hapo unaona wanyama waine, ndovu waine wanaingia. Kwa nini hawakuingia 10? Kwa nini hawakuingia? Kwa nini nyoka tu waliingia waine peke yake? Kila species ya nyoka inaitwa grace, grace, the grace of God. You can manifest the grace of God which has been released to us. Si useme amen. Ilipofunuliwa, imefunuliwa kwa kila mwanadamu, na hiyo neema ndio ilileta wokovu ndani yako. I wish to manifest that grace. Na tukimanifest hiyo grace, fikiria juu ya huyu mtu mmoja Noa. Alikuwa amebeba neema iliyohifadhi dunia mzima. You can carry the same grace. Waweza kuita pesa na ije. Hawa watu wanaitwa washirikina, wale wanapanda juu ya fisi, wanabebwa na fisi, na wengine juzi niliambiwa wanabebwa na hippos, wengine wanabebwa na wanyama hatari, wanakalia juu ya hippo, wanazunguka kijiji mzima wakilaani. Hiyo ni neema iliyo ndani yao iliyo mbaya ya kishetani. Sikia juu ya hawa washirikina wataweza isha mvua inyeshe. Kwani haujasoma neema iliyokuwa juu ya Musa? Yaani katika fimbo aliyekuwa nayo anaiachilia chini, fimbo inageuka kuwa nyoka. Na wachawi na washirikina wa Misri, Egypt, nao wanaleta fimbo zao. Kila mmoja wao alikuwa na kaneema anabeba, nao wanaachilia manyoka. Lakini hii fimbo iliyojaa neema ya Mungu inameza huto tunyoka tuote, inatumesa. Fimbo ya Musa inameza huto tunyoka, na bado inabakia vile ilivyokuwa. Nasema unabeba neema. Nasema unabeba neema kuliko wachawi na washirikina. Unabeba neema inayosababisha pesa na mali ije. Unabeba neema inayobadilisha hali. Nasema kila mmoja wetu aliye hapa ako na neema anayebeba. Yaweza kuwa neema yangu ni tofauti na yako. Yawezekana neema yangu si kama yako, na hakuna neema inafanana. Lakini kila mmoja wetu uko na uwezo wa kudhihirisha neema. Neema ya Mungu. Kila mmoja aliyeokoka ako na uwezo wa kudhihirisha neema ya Mungu. Uko na uwezo ya kudhihirisha neema ya Mungu. Ombi langu ni ya kwamba kila mmoja aliye hapa adhihirishe neema ya Mungu. You carry the manifold grace of God. Go and manifest it. Mara mingi tunatishwa tishwa na wa lakini The one who is in you than the one who is outside. Mupatie Yesu makofi mazuri. Asante Reverend. Nilikuwa peke yangu ninajiaga kama Mungu anasikiaga mbaga uta bathroom nitaiba. Toni. Mko na neema, mnaonyesha neema iliyo ndani yako. Yesu ndiye alikuwa amefika. Noa alikuwa na hiyo, alitembea na Mungu mpaka akapokea neema ya Kristo, akapokea juu ya nini? Wewe jaribu, unless uombe zaidi. Hata kama unaomba na dimi, ongeza ongeza, neema yako haijafika kama ya Yesu. Enda ujaribu, lakini utaweza exercise, utaweza jaribu. Anza na karai, uone kama uendi ndani. Simama kwa hiyo maji na useme niko na neema ya kusimama juu ya maji, na utagonga hiyo karai hapo ndani, pa tengeneza drum, jaribu kusimama juu ya hiyo drum, utajikuta lakini unaweza, unaweza, unaweza. Kama neema inaweza inuka kama ya Noa, unaweza. Jaribu kuita wanyama wa kutii. Unamwambia na uende Masai Mara, utoke juu ya gari, waambie simba kama. Lakini wewe umefanyisha neema kazi imani. Si ndivyo maandiko inasema? Hey. Haleluya. Gusa jirani yako, mwambie hata wewe uko na neema. Mwambie yaweza kuwa tofauti. Tofauti na ya nani? Na wewe jirani. Kila mmoja wetu anabeba neema. Sasa ombi langu ni tuweze kudhihirisha hiyo neema. Warumi 12, Paulo ananenea kanisa. Mstari wake wa 6 anasema, we have different gifts based on the grace of God that was given to us. Kila mmoja wetu ulipompokea Yesu umepokea neema. Hata kama tuko katika biashara moja, kila mmoja wetu anabeba neema, na hiyo neema ndiyo inakufanyia kazi. Twaweza kuwa na duka mbili hapa zimefanana, lakini moja uone watu wanajaa, wanajaa. Ni neema ile anabeba. Naomba uweze kudhihirisha neema ya Mungu. Nawachilia hiyo neema ifanye kazi ndani ya maisha yako. The grace of God by faith. Na ndiposa Paulo anasema tumeokolewa by the grace of God, we are saved through faith. Pokea hiyo neema, imefunuliwa kwako. Pokea hiyo neema, imefunuliwa kwetu. Hiyo neema imefunuliwa kwetu. Nilikuwa naangalia katika Biblia wale waliobeba neema, mtu kama Joseph, hata kama ameuzwa, neema anayoibeba, akiwekwa ndani ya shimo, Waishmaeli wanakuja na anatolewa katika shimo. Akiwekwa prison, neema ya Mungu inashuka juu yake. Hata katika hiyo hali, akiwekwa prison, neema inamfanya awe kiongozi wa prisoners. Activate the fungulia hiyo neema ndani ya maisha yako, ifanye kazi, ifanye kazi, ifanye kazi, ifanye kazi, ifanye kazi ndani ya maisha yako, kwa maana you are carriers of grace. First Peter 4:10, Peter anasema maneno haya. Oh God, I am a carrier of grace. I am a carrier. I am a minister of grace. As good servants, as good servants, managers of God's grace in its various form, serve one another with the gift, with the grace each one of you has received. Hebu tuwekee Wanjiru, tuwekee ile fashion ina amplifier, Amplified Bible au Message. Mstari huu Amplified nasema, as each of you has received a gift, a particular spiritual talent, a gracious divine endowment, employ it for one another as befits. Good trustees of God, of God's many-sided, many-sided, many-sided grace, faithful stewards of this extremely diverse power and gifts granted to Christian by grace, by unmerited favor. I wish kama wataweza kutranslate hiyo kwa Kiswahili. But you are a carrier of grace. I am a carrier of grace, the grace of God. And because I am a carrier of grace, many people will get saved in my ministry. I am a carrier of grace. When I sing, I will be favored by many. I am a carrier of grace. Mimi nabeba neema, unmerited favor. Nikifungua biashara itafanikiwa. You have to declare. You have to activate grace through your tongue. By faith. By faith. Kawahonokire atia? Kwani uliokolewaje? Nilisikia Catherine naongea Kikuyu.
Kwani uliokolewaje? Kawahonokire atia? Sini I wish kama ningewasomea hiyo mistari miwili katika Waefeso 2:8 na 9. Si ni kupitia kwa neema tuliokolewa tulipomwamini Yesu Kristo. You activate the grace of God through faith, believing what the word of God says, and it becomes. Unaamini kile Yesu amesema, neno lake limesema, na unapokea hiyo neema. Lakini wengine wenyu mnajirogaga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Unaanza kusema mimi nakaa kama anti wangu, nakaa kama tata, nakaa kama shosho yangu. Na ukisikia kichwa ikikuuma unasema hiyo ndio ilimaliza shosho. Alisema anamuona kichwa na akaenda. Anza kufanyisha neema kupitia kunena neno la Mungu. You are what you are. You are what God has said. Wewe ni kile Mungu amesema. I am rich by the grace of God. I am highly blessed. I am highly favored. I am healthy. Niko na afya. Si katika nguvu yangu mwenyewe, kupitia kwa neema ya Mungu nimepokea uponyaji. For by grace. Sasa sijui niongee juu ya nani hawa kale, the old. Hawa ko katika Old Testament. Hawa wote walibeba neema. Samson hata kama alikuwa amesaliwa baada ya Musa, alibeba neema. Imagine anashika the jaw of a donkey na anamaliza watu. It is the grace. It is the grace that was upon him. Wana wa Israeli kabla hawajapewa sheria, si ni neema iliwaongoza? Neema hiyo waliobeba, niangalie katika jangwa, wana wa Israeli hawakuwa na nguo. Nguo zao zilikuwa zinakuwa kama vile wanakuwa. Hakukuwa supermarkets, hawakuwa Egypt mahali kulikuwa na materials za nguo. Kwa hivyo ile nguo alichomoka nayo Misri, hiyo ndio alisikwa nayo katika useeni. Nguo ilikuwa inakuwa kama vile wanakuwa. Kiatu. Our God, He is the God of grace. Waweza kuielezaje mzee ya kwamba kiatu kama ya huyu kijana wetu haibadiliki, lakini anakuwa mwili na kiatu inaendelea kukua siku baada ya siku. That is the grace. Si hiyo neema ikubebe katika biashara yako, si kubebe katika familia yako, si ibebe watoto wako, si hiyo neema ibebe kanisa hili, si hiyo neema ibebe huduma yako, huduma uliyoipokea kutoka kwa Bwana. Si hiyo neema ibebe maisha yako. Pokea hiyo neema itakaye kubeba. Watu wengine wakilia hakuna pesa, wewe utasema ziko zangu, pesa zangu ziko. Wakilia kwa ajili ya uchumi wa nchi ya Kenya, wewe utasema uchumi wangu unatoka mbinguni. My economy, it belongs to heaven. Nasema neema ikubebe.
Neema hiyo ikubebe, isababishe mema ije kwako. Oh God, I love God. Si hiyo neema isababishe mambo itendeke. Si Bwana asababishe mema ije kwako. Neema inafanya ukubalike. Neema inakupatia furaha hata katika utoaji. Paulo anaandikia Wakorintho neema, anasema neema iliyokuwa na nani? Hebu tusome hiyo kwa maana ni ya maana tuweze kuelewa. Hata katika utoaji neema inafanya kazi. Second Corinthians, ni kuelekea naelekea kumaliza. Paulo anaongea juu ya hawa wapendwa. Second Corinthians chapter 8 verse 1. We want you to know, brothers, about God's grace that was given to the churches of Macedonia. Verse 1, Mwalimu. Second Corinthians chapter 8 verse 1. In spite of their terrible ordeal of suffering, their abundant joy and deep poverty have led them to be abundantly generous. It is the grace of God.
Tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliongezea utajiri wa ukarimu wao.
Verse 1.
Tena ndugu zetu,
Tena ndugu zetu,
twawaarifu habari ya neema ya Mungu
habari ya neema ya Mungu
waliopewa makanisa ya Makedonia.
waliopewa makanisa ya Macedonia.
Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi,
Hata kama walikuwa wanajaribiwa, bado walikuwa wanatoa, walikuwa wanapeana neema. The grace. The grace. Na ndiposa Paulo katika kitabu cha Warumi mlango wake wa 12 anasema wengine wamepewa neema ya kuhubiri, wengine wamepewa neema ya demonstration, wengine wamepewa neema hata ya utoaji. Pokea neema kadri ya imani yako. Pokea neema ya kutenda miujiza, kwa maana neema ni kipawa. Pokea neema ya utajiri. Bora utajiri wako utasababisha injili ya Yesu iende mbele. Namaliza na kusema neema imewachiliwa, imefunuliwa kwetu. Kwanza inalete wokovu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Naomba tusimame zote siku ya leo. Naomba upokee the unmerited favor, unmerited favor, unmerited favor, unmerited favor, enabling favor, enabling power.
Go and manifest the grace of God by bringing many to Jesus Christ. Go and strengthen others by the grace of God. Go and serve others by the grace of God. Namaliza na mstari huu unaopatikana katika 1 Peter 4:10. 1 Peter 4:10.
Nasema hivi, kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama
Kadiri ya vile umepokea,
itumieni kwa kuhudumiana.
Twaweza tumesema neema ni gift. As one has received grace. Hebu nipatie Amplified. Namaliza na hilo neno. Tusomee kwa Kiswahili, iko na maneno machache na ni mzuri.
Kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu.
Yangu inasema as good servant managers of God's grace in its various forms, serve one another with the grace each one of you has received. Oh God, oh God, this is so powerful. Each of you has received a grace, a particular spiritual talent, a gracious divine endowment employed for one another as befits good trustees of God's many-sided grace, faithful stewards of the extremely diverse powers and graces granted to Christian by unmerited grace, by unmerited favor. Tusomee kwa Kiswahili.
Kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama.
Sasa hiyo karama, weka neema kadri ulivyopokea karama.
Itumieni.
Kama ni Deno, umepewa karama ya kupiga hiyo kinanda, ipige mpaka tusikie inalia vile inatakiwa kulia. Kama umepewa neema ya kutengeneza mitambo na kuongoza worship kama Muiruri, tumia hiyo karama. Wengine wamepewa zaidi ya karama moja, kama huyu. Huyu sijui nani? Eh? Anaitwa haya, anaitwa Mwangi, sijui kama ni Tony Mwangi au hata wewe uko na karama, si ndio? Tumia karama yako vyema. Kama ni Catherine, tumia karama yako vizuri. Kama ni huyu mwingine rafiki yangu Masila Safea, tumia karama yako. Tumia hiyo karama mpaka hiyo laini ya mashamba iende nywee kabisa. Wale waliopewa karama ya kutoa kama mimi, nina tuna wanabarikiwa. Wewe uliopewa karama ya mashule, endelea nayo. Kila mmoja wetu ema. Inua mikono yako juu ya kichwa chako, mshukuru Mungu anayepeana karama, anayewachilia grace. Fungua kinywa yako, kwa maana nimekuambia Karama hii grace inakuwa activated when we speak. When we speak, you are a good steward, a good servant, a good manager of the manifold grace, grace au graces of God. Praise and worship, njooni hapa. Leo ibada hatuna haraka.
Ulivyo mkuu, roho yangu na ikuimbie.
Roho yangu ikuimbie.